فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, jana tuliona katika Ayatul Kursi namna gani tulivyoigawa vipande 9, na unapoigawa ukafahamu kila kipande na kusudio lake, hapo ndio unapoona raha ya Qur'ani. Surati Shura aya ya 15 kama mlivyoisikia sasa hivi imegawika. Msomaji maarufu Mahmud Khalil Husari amesoma kwa kuigawa aya hii kwa sehemu 10, wakati aya hiyo hiyo inaweza kasomwa kama alivyosoma Sheikh Shuraim bila ya kugawa kwa vipande vingi. Sikiliza usomaji wa Shuraim.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Katika misomo miwili hii, aya hii ya 15 ya Surati Shura, utaona kwamba msomo wa mwanzo wa kipande kipande ukatizama maana yake, pale tutapoina raha tafsiri ya Qur'an. Ahlul kitab walipokuwa kingojea haki ije na mtume aje, ikashuka Qur'ani, na baada ya kuwajia ilmu kwamba huyu ndiyo mtume wa kweli, walipinga wakakataa kufata. Wale waliorithisishwa kitabu walikataa, wakatia shaka, wakakipinga. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake, anamwambia kwa vipande vipande, tunasoma vipande 10 vyote aya hii ya 15. Falidhalika fad'i, basi kwa hayo waite, walinganie, wewe tekeleza wajibu wako, ud'u ila sabili rabbik. Falidhalika, kwa hivyo fad'u, waite, walinganie, wastaqim kama umirta, na wewe simama sawa kufuata maamrisho ya Allah, sawa sawa uende kama ulivyoamrishwa. Wala tattabi' ahwaahum, wala usiyafuate ahwa zao, matamanio yako, matamanio yao, wache nao wanapenda dunia hao, sisi tunakutakia akhera. Wala tattabi' ahwaahum waqul amantu bima anzala Allahu min kitab, nasema naamini aliyoteremsha Allah katika vitabu. Min kitab, bimaana katika vitabu chungu zima, kutokana na huku na huku, yale ambayo yalioteremsha na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu kadha. Kwa hivyo tumeamini yale yale ya Mwenyezi Mungu, sio yale walioongeza watu. Na alafu aya kipande kinachofuatia, wa umirtu li'adila bainakum, Na nimeamrishwa taban, Allah ameniamrisha, nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah ni Mola wetu mlezi na pia ni Mola wenu mlezi, ni huyo huyo Allah. Lana amaluna wa lakum amalukum, mtaka kufuata maamrisho ya Allah fateni, ikiwa mna shaka na kupinga hiari zenu. Sisi amali zetu sisi tuna jukumu kwa vile vitendo vyetu tunavyofanya, Mwenyezi Mungu atatuhesabia na tunajua namna ya kumkabili Allah kwa vitendo vyema atakavyofanya. Walakum amalukum, nanyi amali zenu mtabeba jukumu lenu wenyewe. Ikiwa mtafanya amali mbaya mtapambana nazo siku hiyo katika siku ya hisabu. La hujjata bainana wa bainakum, hapana kuhojiana baina yetu sisi na baina yenu nyinyi. Hiari zenu fanyeni mtakavyo. Hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Mkitaka kufuata haya, mkiwa hamtaki hiari zenu. La hujjata bainana wa bainakum, Allahu yajma'u bainana, Allah atatukusanya baina yetu na nyinyi siku hiyo kwa hisabu. Halafu utamjua nani alikuwa katika haki na nani alikuwa katika batil. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi almasir. Almasir, destiny, marejeo ni kwake yeye, hakuna kwingine pa kurudi ila kwake. Ilaihi wa ilaihi almasir, na marejeo ni kwake. Hivi ndivyo aya hii ya 15 tukitazama kwa maana, basi inatupa maana hiyo insha Allah. Hadha wallahu alam.